Tunauona uaminifu wako mtakatifu, hakuna kama wewe.
Bwana umwema, nimeona wema wako, oh umwema, Bwana umwema, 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 umwema. Yesu ni mwema, nimeona wema wake, oh umwema, Bwana umwema, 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 Bwana.
Nimeona wema wako pale nilipokuwa nimechoka, ukaja Yesu ukanishika mkono wangu, na sasa mimi ninaendelea mbele. Bwana Yesu wewe umwema, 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 umwema. Sasa ninaendelea pale nilipokuwa dhaifu sana, nikakata tamaa na mambo ya dunia, lakini wewe Bwana wa rehema kaja kunishika mkono wangu. Yeah. Umwema, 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 umwema. Hakika Baba wewe ni mwema, hakika Baba wewe ni mzuri. Ukweli ni kwamba nimeuona wema wako, nimeona matendo yako. Wewe ni mzuri Bwana. Ndipo Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Mungu ndipo mtakapoweza kuthibitika, waamini na manabii zake muweze kufanikiwa. Ndipo aliposema hayo akatanguliza waimbaji mbele zake, atakapomwimbia Bwana katika uzuri wa utakatifu. Naye Bwana akatanguliza viziao mbele yao, vita ikapiganwa pasipo vita. Bwana alisimamisha waimbaji, nao wakatuma viziao, wakashinda pasipo mapigano, kwa kusifu na kucheza. Acha mwaka huu tusifu mbele zako Bwana, utangulie mbele yetu Bwana, tusione wakiwa bali tuone utukufu wako. Hata wale maadui waliotuwazia mabaya wakawe chini kila itwapo leo, kama ilivyo kawaida yako kwetu Mfalme. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, maana yeye ni mwema, lazima tumuone. Maisha yangu yalikuwa ya kudharauliwa, maisha yangu yalikuwa ya kawaida, niliishi katika matope, lakini Yesu umeniokota huko. Yesu kwa neema umenitafuta huko, na sasa mimi ninaheshimika ho, na sasa mimi ninaheshimika kwa neema yako. Yesu umwema, jamani, Yesu ni mwema. Sitasahau fadhili zako maishani, sitasahau wema wako maishani, sitasahau pale uliponitoa.
Mtu